Naona hata ameona zile tunakuza talanta vizuri.
Vitoto vya gredi ya kwanza bwana.
Ndio.
Vizuri.
Tutawaletea wale wa chekechea pia. Tunawatayarisha.
CBC.
Yeah.
CBC inafanya kazi na huyu mwalimu na pia mwandishi wa Nyambeko, umesema una zawadi kwao?
Nafanya kazi. Ninazo, nitawapatia nakala.
Utazungumza nao?
Wamefanya kazi kubwa, kwa hivyo nitawachukulia vitabu alafu nitawatuza.
Mkono mtupu haurambwi.
Haurambwi. Naam.
Nimeona hapo umenikabidhi cheche za Kiswahili.
Naam, naam.
Kwa hiyo unaona wameangukia. Una ujumbe gani tuseme kwa walimu wenzio wanaokusikiliza kote nchini, wazazi na wanafunzi kwa ujumla?
Kwa wazazi, ningependa kuambia kuwa watoto wakati wanaonyesha talanta tuwasaidie, kwa sababu kuna wale wazazi ambao wakiona mtoto ana talanta fulani wanaona hakumpeleka shule kucheza, ni kupoteza muda.
Anaona ni kupoteza muda.
Kwa hivyo ningependa kushauri wale wazazi ambao wanaona watoto wao wako na talanta wape ruhusa. Kwa walimu ambao wanafunza wale watoto pia waweze kuwasaidia kimasomo na pia upande wa talanta. Kwa walimu wetu wa Friends Children Centre nawapongeza kwa kazi mzuri ambayo tumekuwa tukifanya tukishirikiana pamoja. Haswa sana ningependa kumshukuru Mwalimu Mjomba kwa sababu hii kazi ameshikilia sio rahisi. Amekuwa na tatizo kidogo, lakini tumekuwa tukishirikiana naye na watoto wetu pia ambao wamekuwa wakitupatia muda rahisi ili tuwasaidie kwa upande wa kukuza talanta yao na hata upande wa masomo.
Nashukuru.
Yeah.
Na pia unajua si jambo rahisi na jepesi kupata nafasi kama hii kuja studioni na kunadi vipaji vyao. Kwa hiyo tunafurahi sana na tutazidi kushirikiana.
Asante sana.